Hata upeleke, anaweza akanyamaza siku moja, siku ya pili akalia, siku ya tatu akalia, na siku ya nne akalia.
Njoo ushike nibadilishe karata.
Hakuna namna, hakuna namna ambayo unaweza kuvunja maagano. Wewe unajua shangazi yake anazungumza nini, unajua bibi yake huyo anazungumza nini, unajua nywele Mkristo kabisa unayemjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanya mila ambazo unasema ni mila za ukoo, sijui ni mila za kikabila, sijui ni mila za aina gani. Yesu Kristo ndiyo mila pekee. Huyo ni zaidi ya hayo matambiko, huyo ni zaidi ya hivyo vibuyu, huyo ni zaidi ya hayo maagano. Yupo Yesu Kristo. Kuna nguvu ya maombi katika kuvunja hayo maagano. Haijalishi umeingia kwa kujua au umeingia kwa kutokujua, haijalishi ulichanjwa chale kwa bahati mbaya. Oh, Yesu anasema yeye ni dhabihu ya kweli, yeye ni damu iliyo hai. Maandiko yamesema alifanyika kuwa agano kwa ajili ya kuvunja maagano ambayo mababa zetu walikuwa wakifanya.